Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena hapa tunasema niko na mwamba hapa kwelikweli huyu kutoka katika mji wa Masatul Mukarram, anajiita unaitwa namna hiyo. Leo niko na Sheikh Muhammad Hussein Wandoro kutoka katika ardhi ya Masawi, na hapa tukiwa katika ardhi ya wilaya ya Kondoa na hasa Kondoa mjini. Bwana ndugu yangu karibu sana. Leo tuweze kupata mambo mazuri sana. Wapenzi watazamaji wanafurahika hasa na zile darsa ambazo unazozitoa. Leo mada iliyokuwa mezani leo Alhabibi, na hasa inaoleta utata katika jamii yetu ya Kiislamu. Mada hiyo ni mada ambayo ya kuswalia jeneza kwa viatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Nashukuru kwanza kukutana tena na wewe kwa mara nyingine tena, na hasa katika masala haya ambayo umeniuliza ya kuswali kwa viatu. Inafaa kuswali kwa viatu? Nitaanza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam inayozungumzia habari ya kuswali kwa viatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha hadithi hiyo tutaifahamu kwa fahamu za wanazuoni. Tutanukuu wanazuoni kadhaa walioichambua hadithi hiyo. Ni kweli hadithi hiyo iko katika sahihi mbili.
Naam.
Katika Sahihi Bukhari iko hadithi hiyo, katika Sahihi Muslim iko hadithi hiyo.
Naam, naam. Naam.
Mimi nitachukua kitabu kimoja tu katika hivyo vitabu viwili.
Ya salam.
Nichukue Sahihi al-Bukhari ya al-Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ja'fi maulahum al-ma'ruf bi Imam al-Bukhari.
Naam. Ya salam. Ya Allah.
Kitabu chake ni kitabu katika marajii kubwa za vitabu vya ilmu al-hadith. Ameiandika hadithi hiyo, nambari ya hadithi ni 386.
Allah Akbar.
386. Ulimwengu wa sasa unapotoa jambo unamrahisishia mfuatiliaji. Maanake kama ana Sahihi al-Bukhari na nishamrahisishia nambari ya hadithi 386, atakwenda kuiona ile hadithi.
Iona hiyo hadithi.
Bahati nzuri mimi hadithi nitaitoa sanadi yake na matini.
Ya salam. Tayyib.
Alhamdulillah.
Marhaba.
Niliona maneno ya mwanachuoni moja Ibn Abdul Barri alikuwa anasema min barakati ilmi an tudhifa shay'an ila qailihi, katika baraka ya ilmu ni kuegemeza maneno kwa msemaji wake.
Allah.
Al-Imam Bukhari asema hadathana Adam ibn Abi Iyas qal hadathana Shu'ba qal akhbarana Abu Maslama Sa'id ibn Yazid qal sa'altu Anas ibn Malik akana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi qala na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Al-Imam Bukhari aeleza namna alivyoipokea hadithi hii kwa shekhe wake Adam ibn Abi Iyas, Adam ibn Abdurrahman almaruf bi Adam ibn Abi Iyas, na yeye amechukua darsa hili kwa shekhe wake Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki, ni moja katika miamba ya ilmu al-hadith, na yeye amepokea hadithi hii kwa shekhe wake Abu Maslama Said ibn Yazid al-Azadi.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Huyu bwana ndiye mwanafunzi wa Anas ibn Malik, na Anas ndiyo mwanafunzi wa bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Sallallahu alaihi
Sasa Said ibn Yazid amuuliza Anas mwanafunzi wa Mtume, akana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alayhi, je, Mtume alikuwa akiswali na viatu? Qala na'am. Anas akamwambia yule mwanafunzi wake, ndiyo, Mtume alikuwa anaswali na viatu. Mpaka hapa ndo watu wengi hubeba hii hadithi na kwenda kufanya maamuzi moja kwa moja, kama ulivyosema kwenye swala za jeneza tumeona kuna kuwa na vurugu siku hizi kwamba watu wanalazimisha watu waswali na viatu, wanahimiza watu waswali na viatu.
Sasa hapa hapa shekhe, kidogo hapa hapa kwanza, kabla hatujaendelea na kipengele hichi, tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ameswali na viatu.
Ndivyo Anas alivyosema, si ndivyo? Sasa je, imekuwa kama inafaa kuswali na viatu, manake kwa nini watu hawaingii msikitini na viatu, ila tu kwenye jeneza, ila kuswalia marehemu tu ndo mtu anavaa viatu, na ile si ibada kama ibada zingine? Sasa hebu tupe ufafanuzi kama inafaa kuswalia na viatu, watu tuingie msikitini na viatu na mabuti yetu, mabwebwe yetu na nini. Hebu tupe elimu kidogo habibi.
Mwalimu ameniuliza jambo zuri. Kwanza kuhusisha hadithi hii na swala ya jeneza tu ni makosa, kwa sababu pale suala aliulizwa Mtume aliswali na viatu, maanake ni swala yoyote.
Ya sawa.
Sasa wale wanaohusisha kwenye jeneza tu, haya ni makosa mengine, ni uelewa mbovu, ni uelewa ambao sio sahihi, ni swala yoyote.
Swala yoyote. Tayeb.
Lakini sasa wanachuoni wanasemaje juu ya hadithi hii? Kwa sababu katika swala, mwalimu, kuna vitu ambavyo ni matulubun fi swalati, vinavyohitajika katika swala. Sasa tuchambue tuone, je, hili la kuswali na viatu linaingia katika nini? Kwa sababu swala ina vitu vingi. Swala ina mambo ambayo ni wajibu, swala ina mambo ambayo ni ya sunna. Tutaka tutafute hili linaingia katika nini, ili tuone tulitumie au tusilitumie. Katika mambo ya wajibu yamegawanyika aina mbili. Wenyewe ulama alfiqhi wanasema kuna wajibu zilizo nje ya swala zinaitwa shurutu, shurutu swalati. Kuna wajibu zilizo ndani ya swala zinaitwa arkanu swalati au furudhu swalati, kitu ambacho ukiacha kwenye swala, swala yako haitaswihi. Na kuna mambo ambayo ni sunna za swala, kwamba kuna fadhila kufanya hayo mambo ndani ya swala, sunna za swala.
Ndani ya swala.
Sasa tunakwenda kuangalia hili la viatu linaingia katika nini? Hata tuhimize watu waswali na viatu, linaingia katika kipengele gani? Katika furudhu swalati, maanake katika arkani swalati, katika masharti ya swala, katika sunna za swala. Ile ile hadithi ambayo iliyoko katika Sahih Bukhari, hadithi ya 386 nambari ya hadithi, kwa wafuatiliaji ili waendelee kuiangalia hadithi. Sasa nawaletea mwanaume mwingine katika wanaume wa elimu na hadithi.
Ya salam.
Sahih Bukhari imefanyiwa sherehe nyingi, lakini mmoja katika watu waliofanya sherehe kubwa ya Sahih Bukhari ni Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Sherehe yake inaitwa Fathul Bari.
Ya salam.
Pale kwenye Fathul Bari sasa ndio huu utata tunakwenda kuumaliza.
Ya salam.
Yaani hii sasa sisi tunukuu wenyewe ulama ul hadithi wanasemaje? Manake tukitaka kufahamu hadithi tusifahamu kwa fahamu zetu sisi watu wa ulimwengu wa sasa. Sisi watu wa ulimwengu wa sasa ni wataklidi, ni kuandama tu. Mambo haya yalishamalizwa zamani.
Ni kutumia tu man.
Yaani sisi ni kutumia tu mwalimu. Yaani hii kitu ishamalizwa zamani sana. Sasa Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari, kwenye hadithi hiyo alipokuwa anaisherehesha hii hadithi, yeye ananukuu wanachuoni wakubwa wa nyuma yake. Amenukuu wanachuoni hawa. Kwanza anasema qala Ibn Battal. Ibn Battal ni mwamba katika miamba ya ilmu hadithi. Huyu mwanaume amefariki mwaka wa 449, kipindi cha kina al-Imam al-Baihaqi, kipindi watu bado wanachuoni wanafanya juhudi kubwa za kukusanya ilmu hadith na kuzichambua na kuona hii wanaiweka wapi, hii wanaiweka wapi, hii inakuwa na hukumu gani, hii inakuwa na hukumu gani. Ibn Battal Abul Hasan Ali ibn Khalaf ibn Abd al-Malik ibn Battal al-Qurtubi thumma al-Balansi min kibari ulama al-Malikiyya, wenyewe wanamueleza hivi, ni katika wanachuoni wakubwa katika madhhabi ya Imam Malik.
Tayeb. Ya salam, ya salam. Ya Allah.
Huyu bwana anasema huwa hili la kuswali na viatu kwanza huwa mahamulun ala ma idha lam yakun fihi manajasa, hili linachukuliwa endapo vile viatu havina najisi, lakini linaingia kwenye hukumu gani?
Allah.
Ni nguzo ya swala, ni kitu matulubun fi salat. Ibn Battal anasema thumma hiya min rukhas, hiyo ni katika rukhsa, ni rukhsa. Maana yake sio nguzo ya swala, maana yake sio suna ya swala, rukhas. Katika ilmu ya usuli alfiqhi tunapozungumza kitu kinachoitwa rukhas, maana yake ni hukumu inayoingia kwa dharura katika jambo ambalo kulikuwa na hukumu ya kisheria. Sasa kunapokuwa na mazingira fulani, basi kuna kitu kinaitwa ruhusa. Nadhani mwalimu nikamate vizuri.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Ruhusa ni hukumu inayoingia Katikati ya hukumu ya asili ya sheria ambayo inaitwa azima. Kuna kitu ambacho dalili za sheria zimezungumzia kitu kwa nasu ya moja kwa moja inaitwa azima. Kisha kuna kitu sasa, kuna kutokana na mazingira yaliyojitokeza kumekuwa na dharura, inaingia kitu inaitwa rukhs. Mfano, kufunga Ramadhani ni lazima, lakini pale ambapo mtu anaumwa au ana safari anaruhusiwa kufungua.
Ni lazima.
Kwa hiyo kufunga ndio azima, ndio jambo la kisheria.
Jambo la kisheria.
Sasa kunapokuwa huyu mtu, huyu mfungaji huyu amekuwa na dharura ya kuumwa, amekuwa na dharura ya safari, sasa anaruhusiwa kufungua. Hiyo ndio inaitwa nini? Ruhusa.
Kwa hiyo hapa sasa manake mtu hiari yake
Tayeb. Na sio hiari yake tu, ni pale lile jambo la asili limeshindikana, sasa inaingia mlango wa dharura, ndio inaitwa ruhusa.
la si shindikana.
Na inaingia kwenye masala mawili, ima kwenye kufanya, ima kwenye kuacha. Maanake ruhusa ziko hata kwenye tarki, kwenye manhiyati. Mfano Allah ametuharamishia sisi aklul maiti, kula maiti si ni haramu kwenye Uislamu? Hiyo ndio azima. Lakini inda al-itrari, mtu amesongeka sasa, anaruhusiwa kula maiti. Sasa kula maiti haiwezi kuwa halali. Ni mazingira yamemshinda huyu bwana, amesongeka inda al-itrari, sasa anaruhusiwa kula maiti. Ndio ruhusa zinatumika hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu analazimisha ruhusa kuishadidia, kama tunavyoona kwenye watu wanavyokazia kwenye swala za jeneza, unaona mtu anakaza mishipa kabisa, anataka kuswali na viatu. Ulamaul hadithi kwenye hadithi hiyo wameiweka, nasema hiya mina rukhasun. Ibn Battali ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa wa ilmu hadithi, ameiweka suala hili la kuswali na viatu ni ruhusa. Maana yake sio jambo ambalo ni asili. Ukisikia ruhusa, maana hili jambo lilikuwa na asili yake, na asili yake ni khalu. Kuvua ndio sunna ya swala. Ukivua ndio unapata sunna. Ukivaa kulingana na mazingira fulani, sasa unaruhusiwa. Sasa huwezi kuanza na ruhusa mahala ambapo hakuna dharura ya kufanya hivyo. Na haya yamenukuliwa na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, lakini hakumnukuu huyo mmoja tu, na kuletea mwamba mwingine katika miamba ya ilmu al-hadithi.
Ya salam.
Anasema Ibn Hajar al-Asqalani, kama qala Ibn Daqiq al-Eid, na hivi ndivyo alivyosema Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq al-Eid ni nani? Ni mwanachuoni mkubwa katika ilmu al-hadithi. Ukitaka kumjua huyu mwanaume, nenda kamuuliza al-Imam Dhahabi kwenye Siyar A'lami Nubala, huyu ni shekhe wake. Anamueleza kwanza, anasema kana imaman mutafanninan muhaddithan mujawidan usuliyan faqihan. Sio mtu wa kubeza, ni mwanachuoni mkubwa huyu. Ibn Daqiq al-Eid asema la minal mustahibati, hili suala la kuswali na viatu, la minal mustahibatin, si katika mustahabu za swala, si katika mustahabu za, sio mimi na nukuu wanaume wa elimu hadithi. Yani mtu akitaka akaangalie hapa, nimeeleza kitabu cha Fathul Bari katika hadithi ambayo imeandikwa na Al-Imam Bukhari, nimeeleza na sanadi yake na matini yake. Sasa twaleta wanaume watusaidie hili suala linaingia katika nini. Ibn Daqiq al-Eid anasema la minal mustahibati lianna dhalika la yadkhulu fi ma'na al-matlubi min as-salati, hilo haliingii katika maana ya vitu vinavyohitajika katika swala. Yani kuswali na viatu sio jambo matulubu fi swalati, si jambo lenye kuhitajika katika swala. Mwalimu, nadhani unanielewa vizuri.
Nakufuata bwana, nakufuata.
Si na huyu anayesema hivi ni Abul Fatih
Do. Allahu akbar.
Ali ibn Muhammad au Muhammad ibn Ali ibn Wahb ibn Muti'i Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid, ni mujaddidul qarni sabi'i. Wenyewe wanamuita hivi mujaddidul qarni sabi'i. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiandika Abu Daud kwamba Mtume alieleza kila mwisho wa karne Allah analeta mtu wa kujadidisha dini. Kama dini imezorota zorota, inakuja miamba. Kwenye karne ya kwanza ni Umar ibn Abdul Aziz, kwenye karne ya pili ni Al-Imam Shafi, kwenye karne ya saba unamkuta Ibn Daqiq al-Eid.
Allah.
Al-Imam Dhahabi anasema qalla an tara al-uyunu mithlahu, Mara chache macho yameona mwanachuoni kama Ibn Daqiq al-Eid. Huyu ndo atuambia swala ya viatu laisa min almustahibat lianna dhalika la yadkhulu fi ma'na almatlubi min as-salati, si katika mustahabu za swala. Sasa ukiona mtu anashadidia hilo jambo, unaanza kupata shaka kwamba huyu bwana na bahati mbaya sana wanashadidia hili jambo la kuswali na viatu wale watu wanaodai kwamba wao ndio wananusuru sunna. Sasa unaacha sunna ambayo ni kuvua, unakwenda kukazia ruhusa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa kweli huu ni mwamba kutoka katika mji wa Masawi. Ni chuma hichi. Maanake maelezo yote aliyoeleza hapa sio maelezo yake. Haya maneno ameyatoa kwenye vitabu na amekuchorea jedwali lilokuwa sawa sawa, upite wapi, upite wapi, upite wapi. Sasa wewe ambaye unaobishana pasipokuwa na ilmu, rafiki yangu, unajichosha. Unajichosha na unapoteza wakati. Mimi la kukuambia tu rafiki yangu mpenzi mtazamaji, hasa watu wajifunze dini yao. Usikurupuke kuzungumza kitu ambacho unatamani kukizungumza kwa hisia na matamanio yako bila elimu. Kila kitu tumeambiwa hapa kilishahifadhiwa. Sasa hivi watu wanatumia. Nikushukuru sana Alhabib.
Nashukuru sana.
Kwanza umetoa darasa zuri, na katika vitu ambavyo umevieleza, kwanza hili jambo hili la kuswali na viatu umetuambia haiko kwenye mikakati ya ibada.
Naam.
Hii ni dharura, na hiyo dharura iliangaliwa kwa mpango wake,
Na waliolipima jambo hilo sio watu wadogo.
si watu wadogo.
Yani katika ulimwengu wetu wa sasa hakuna watu wanaweza kusoma elimu zao zikaruka level za wanachuoni wale. Hao kina Ibn Batali tunaotaja, hao kina Ibn Daqiq al-Eid. Yani hili jambo lilishachambuliwa likawekwa, sisi ni kutumia tu. Al-Imam Muslim nisimwache mbali, maana tumemtaja Bukhari.
Ya salam.
Sasa huku kwenye Muslim ameiweka hii hadithi pia, ni hadithi ya 555. Bahati nzuri mimi ninapozitaja hadithi huwa namsaidia mfuatiliaji kama ana hivyo vitabu anakwenda kuangalia, anakwenda kufanya rejea kule. Yaani kama ni kushindana, asishindane na Ndoro, akishindane na hiyo miamba naitaja huko. Maanake mtu mwingine anaweza kunichallenge mimi, mimi kama mimi, kwani huyu anayeongea nani? Ndio maana nakupa receipt. Yaani hii biashara tunatoa na receipt yake kwamba hiyo ni biashara halali. Hadithi ya 555 katika Sahihi al-Muslim, Sahihi Muslim ameiweka hii hadithi. Na ye Muslim ameweka babu jawaz salati fi na'alain, mlango wa kufaa. Sisi tuliokaa darasani tukiona neno jawaz tunajua sio asili ya jambo hili, jambo lilikuwa na asili yake, lakini kunapokuwa na mazingira fulani inajuzu. Sasa shida ni watu wanaacha asili wanakwenda huku kwenye yajuzu na kwenye kujuzisha. Alafu Muslim nyuma ya hadithi hii kuna vitu ameeleza vingi, hata babu jawazi swalati bihamli sibiani au hamli sabii, mlango unaojuzisha kufaa kuswali ukiwa umebeba mtoto. Inafaa kuswali ukiwa umebeba mtoto
Yaani hapo kumbe kuna mambo mengi sana ya jawazi.
ya jawazi, inajuzu kuswali ukiwa umebeba mtoto. Sasa maana yake nini?
Kwa hiyo kama
Maana yake ni tu tunaswali tumebeba watoto.
sasa, kwa hiyo hapo mwanake Alhabibi kumbe huku nako kuna jambo lingine.
Ndio.
Unaweza, je, inafaa kuswali ukiwa umebeba mtoto?
Ndio.
So, yani mambo yako mengi. Sasa kumbe wapenzi watazamaji, kuna vitu vya kufanya.
Yako mengi ya jawazi.
Angalieni hizi elimu ambazo zinazotolewa, kuwa makini na yanayozungumzwa. Naam.
Sasa ndo unasema hivi, mtu anaweza kuichukulia hadithi kwamba inajuzu kuswali ukiwa umebeba mtoto. Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba hadithi inatuhimiza tu tuswali tumebeba watoto. Ha? Yaani kama hiyo wanavyochukua kwenye viatu kwamba sasa wanashadidia mtu avae viatu.
Hapa viatu.
Haya, na hii nyingine inatuambia inajuzu uswali umebeba mtoto. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatuhimiza tu tunabeba watoto kwenye swala.
Tayeb.
Au yajuzu al-khatwat wal khatwatayn fi salat. Inafaa kutembea hatua moja au hatua mbili katika swala. Sasa maana yake nini kwenye fiqh la hadithi? Maana yake tu tunatembea kwenye swala. Kunapokuwa na mazingira fulani unaweza kupiga hatua moja mbele au hatua mbili mbele. Haina maana kwamba tu tunatembea kwenye swala. Yaani mafuhumu la hadithi ndio kitu kinachosumbua watu. Kwa lazima uulize wale wenyewe kwamba hili jambo linaingia kwenye nini? Linaingia kwenye kipengele gani? Ni jambo linalohitajika kwamba ni fadhila za swala tufanye hivyo.
Hapana. Kwa hiyo suala la kuswali na viatu ni ruhusa, lakini ruhusa zinatumika vipi? Kama tulivyotoa mfano kwenye kula maiti au kula mufu, si ni ruhusa? Sasa ndio halali tuendelee kula mufu sasa, au tuhimize watu kula mufu?
Haiwezekani.
Hapana mwalimu, ni mazingira. Ukiona ruhusa ni mazingira. Kwa hiyo Ibn Battal tumemnukuu, amesema hiya mina ruhusa. Sasa watu waliokaa darasani wakachambue, tunapozungumza ruhusa tunazungumza kitu cha aina gani? Sunna ni khaluu, kuvua viatu ndo sunna ya swala. Hapo ndo unapata fadhila ya swala, na hapo ndo unapata thawabu za kuvua viatu. Sisi ahlu sunna wal jamaa, sisi ndo watu wa sunna. Kuvua ndio sunna. Kwetu wahimiza watu wavue viatu ndo wapate sunna. Wakivaa inategemeana na mazingira, uko kwenye mazingira gani, lakini ujue sio sunna hiyo. Nadhani imeeleweka vizuri. Nashukuru sana mwalimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, nikisema kwamba niko na mwamba, kwa kweli umetufundisha na umetuelimisha vizuri zaidi. Watu walikuwa watambui kwamba kuswali na viatu kwamba kuna baadhi wanakosea, na ingekuwa hivyo watu wangekuwa na swali na viatu swala zote, lakini kumbe kuna hususan maalum, na hiyo ni dharura. Lakini umeeleza kwa vizuri zaidi.
Na katika kitu kinachokosewa kingine cha hawa jamaa zetu, unakuta hili jambo wanakuja kulikazia kwenye sala ya jeneza tu. Yaani kana kwamba hii hadithi imekuja kwenye sala ya jeneza. Haya ni makosa mengine tena. Yaani kana kwamba hii kuswali na viatu, hii hadithi imeletwa kwenye jeneza.
Ni kwenye jeneza.
Mwalimu, haya ni makosa mengine kabisa. Ni swala, na bahati nzuri wanachuoni wamevichambua hata viatu vyenyewe. Viatu vyenyewe vio tohara, alafu vio vina uwezekano wa kukunjika kule kwenye madole gumba, kwa sababu kwenye adha usujudi ni yale madole gumba yakunjike. Sasa mtu anakuja na mabuti yake, ametoka wapi huko?
Mtu amepiga laba.
Viatu vinavyozungumzwa pia kuna aina ya viatu, ili wakati wa kusujudu kuwe kuna uwezekano wa vile vidole vya kusujudu vikunjike. Kwa hiyo wanachuoni wamemaliza eneo hilo, wamezungumza aina ya kiatu chenyewe.
Maanake shekhe, sasa hapa kwamba mtu umetueleza kama unafanya ibada, maana yake unatakiwa vile vitu vile viungo viende mahala pake.
Naam. Naam. Vile vya kusujudu.
Sasa vya kusujudu vile.
Naam.
Maana kuna mfano unakwenda kusujudu, unatakiwa madole gumba na vidole vyake vyote viambatanike, si ndivyo?
Naam.
Vyote matumbo yake yagote katika ardhi, si ndivyo?
Naam. Naam.
Sasa umevaa buti au umevaa viatu hazikunjiki sasa.
Naam. Tendo ngumu ambazo hazikunjiki.
Yaani ukienda kusujudu maana yake kile kiatu kinagota namna hii.
Naam.
Sasa hii imekaje?
Na ndio maana nikasema hili la kiatu chenyewe kimezungumzwa.
Kimezungumzwa.
Wamezungumza ni kiatu cha aina gani, na kiwe kina uwezekano wa viwe tohara, viwe vina uwezekano wa kukunjika, lakini ala kuli hali asili ya masala ya suala hilo ni ruhusa. Kwa hiyo mimi nasaha yangu kwa watu wanaoshadidia hili jambo, wasihimize watu ruhusa badala ya kuhimiza watu sunna. Sunna ni nini? Na hii ni ruhusa, na ruhusa inatumika vipi? Maanake lazima uelewe kwamba, na sio mimi nimesema, narudia kukumbusha, Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari hadithi ya 386. Wasikilizaji na vijana wanaosoma watakwenda kufanya rejea huko, watakutana na hayo maneno. Wanaume washamaliza hili jambo. Sisi ni kutumia tu, tupate sunna ya swala, tuvue viatu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tuweze kumalizia sasa kwa kuwa tumepata mambo mengi sana, na haya ni maneno ya Sheikh Ndoro akitoa ushahidi wa haya majambo. Kuswalia na viatu sio mahala pake, unatakiwa utambue hiyo ibada imekuja kwa sampuli gani mpaka imetokea namna hiyo. Sheikh wangu, tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Tukushukuru sana kwa elimu uliotoa.
Amin.
Hakika Mwenyezi Mungu akubarikie kila la kheri. Watu wengi ambao watakayefuatilia wataelimika.
Amin.
Sasa mimi niulize swali la uchokozi kidogo. Umetueleza vitu hivi tangu tumeanza kuzungumza hapa, unatoa elimu hii.
Naam.
Manake hauzungumzi kwa fulani amesema, yani nani huyu aliosema ana daraja gani? Na umeeleza kwamba isnadi aliyoipokea bwana mkubwa huyu Bukhari imekwenda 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 mpaka kwa Muslim, lakini na wale walioipokea kutoka kwake mpaka karne ya 7 ametuambia.
Imam al-Bukhari. Naam.
Tupe kidogo Shekhe, wewe umesomea wapi?
Watu wakutambue kwamba pengine uliosoma Misri, pengine uliosoma Madina. Hivi vitu Sheikh umevitoa wapi?
Alhamdulillah, Ustadh Ramadhan, mimi taaluma yangu, mwalimu wangu wa mwisho na mlezi wangu ni almarhum almujahid alkabir Sheikh Ramadhan bin Musa Sungu Masange. Mimi nimesomea Masange na nimekaa pale Masange kwa muda wa miaka 4 kamili bila kuzidi mwezi wala bila kupungua mwezi. Nimekaa miaka 4. Nilivyoagwa na Sheikh wangu na kuombewa dua na kuridhiwa, nikarudi katika mji wangu wa Masawi, na sijawahi kwenda chuo kingine chochote duniani. Kwa hiyo mimi sio mwanafunzi wa mwalimu mwingine yoyote baada ya Sheikh Ramadhani. Nadhani ni baraka za mwalimu wangu, aliniombea dua, aliniridhia. Ni hivyo tu, lakini sijasoma kwingine.
Wengi watatamani sasa wapate mawasiliano yako. Hebu taja kwanza namba yako ya simu Alhabibi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetoa kwelikweli adimu hivi,
Namba yangu ya simu nina namba mbili ya Airtel na Tigo. Airtel ni 0686 41 49 26. Hii ndio laini yangu mama, napatikana wakati wowote. Ama nambari yangu ya Tigo ni 0672 80 49 26, na hii ndo napatikana sana kwenye WhatsApp. Kwa hiyo mtu akitaka kunitafuta nitafute kwa namba hizo wakati wowote. Nashukuru.
na unaruhusiwa kubipu.
Tayeb. Na mimi simu yangu haijawahi kukosa salio. Wao wakinibipu nitawatwangia. Nitawapigia wenyewe mimi mwenyewe moja kwa moja.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa nimepata elimu kubwa, na mimi na wewe mpenzi mtazamaji ambaye unanifuatilia kwa hali na mali, kwa hakika umepata elimu kubwa na umejifunza mambo mengi sana. Usiache kufuatilia chaneli yako pendwa ya Babu Salaam Online TV. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.